Lakini pia niko na brother Jimmy Mafufu. Habari yako?
Salama salama.
Labda ukipea dakika mbili tatu izungumzie siku ya leo ni kwa namna ipi ambayo unaweza kuizungumzia?
Siku ya leo ni siku nzuri kwa sababu chama chetu kimezinduliwa kwa ngazi ya mkoa. Kwa hiyo ni jambo zuri kwa tasnia na ni jambo zuri kwa wasanii hawa waliojitokeza na wasiojitokeza, ikiwapendeza wanaweza kujoin na wenzao. Lakini hii ilikuwa ni kuonyesha kwamba chama kipo na viongozi wapo ambao wamechaguliwa kabisa. Kwa hiyo ni jambo zuri.
Na unalionaje soko la sanaa kwa sasa?
Tangu nchi ipate uhuru sasa hivi ndio sanaa inalipa kuliko wakati wowote. Kwa hiyo soko liko vizuri sana. Yaani mtu yoyote asikudanganye kwa sababu mimi nina miaka 21 kwenye hii tasnia. Kwa hiyo naijua nje ndani. Kwa hiyo wakati huu biashara imekuwa inalipa vizuri. Sio vizuri kwa maana ya tunachostahili, lakini ni vizuri kulingana na tulikotoka.
Huwa baadhi ya waandaji wanasema kwamba kuna waigizaji ambao wamejitenga, yani wamejitenga na uhusika fulani. Mtu ukienda kumfuata unataka kumshirikisha katika kazi yako lazima umweke uhusika ambao ameuzoea. Lakini tunaona kwako wewe unacheza uhusika wote, na kwenye Panguso ulicheza kama yani mtu mkorofi sana. Unadhani sasa watu hawa wanafeli wapi?
Hawana vipaji kwa sababu msanii lazima uwe flexible. Uweze kucheza nafasi yoyote ile kwa namna ambavyo character unayopewa. Na mimi sidhani kama kuna mwigizaji ambaye anajitambua anasema mimi ili nicheze hivi. Hapana, huyo mtu hajielewi. Watu wote wanaojielewa waigizaji wanaigiza mahali popote. Unaona mimi naigiza mchungaji, naigiza kama muhuni, naigiza kama detective. Ni kwa sababu hiyo ndio shughuli yangu. Na waigizaji wengi hawadhani kama hii sanaa ni biashara yao namba moja. Sasa kwa sisi ambao siwezi kuuza hata vocha, kazi yangu ni hii, nacheza popote pale na kwa ubora mzuri.
Huwa unauvaa husika vizuri wa uchungaji. Wengi wakasema labda Jimmy bwana Nekti huwa ni mwigizaji lakini pia ni mchungaji. Tuweke wazi kupitia Madora TV leo.
Sasa wachungaji wamezoeleka wana makanisa. Mimi sina kanisa. Mimi tu ni mtu ambaye nasali na nampenda Mungu na hivyo, lakini watu wengi wanapenda kuniita mchungaji hivyo, na mimi mwenyewe pia wakati mwingine najiita hivyo kwa sababu nina hizo karama na siku za baadaye nitakuwa na kanisa, lakini kwa taaluma mimi ni mchungaji kwa sababu nimesoma.
Useme uchungaji.
Yeah.
Okay. Wewe kati ya watu ambao, kati ya waigizaji ama waandaji ambao huwa waingii location mara kwa mara ni Jimmy Mafufu. Hii inatokana na nini?
Mimi ni kujipanga kwa sababu mimi natamani nikifanya kazi iwe kazi nzuri, lakini niletee vibunda vingi vya hela. Kwa hiyo sipendi kushuti kila siku kwa sababu we mtu yule yule, mawazo yale yale. Kwa mfano mimi sijawahi kuandikiwa project zangu zote naandika mimi. Kwa hiyo lazima angalau kwa mwaka nijipe project moja. Na wenzangu wanafanya mpaka 10, lakini mimi nikifanya moja wakati mwingine huwa napata pesa kuliko wao zote 10 walizofanya. Kwa sababu mimi nikifanya project ni lazima nchi ielewe kwamba kuna kitu kiko mtaani, mashabiki. Nafikiri ukitaka tu kusema ukweli, hata ukiangalia kwenye series ya Panguso ni series ambayo imeenda kuliko series nyingine zote Tanzania. Hii ni kwa sababu ya maandalizi makubwa, lakini na ushirika pamoja na wenzangu ambao waigizaji na crew ambayo nilikuwa nayo. Yeah.
Uliwahi kusema kama Panguso haitachukua tuzo basi unaacha kuigiza. Unadhani kauli ile baadhi ya watu ulisha labda fuata ukaambiwa bwana kutokana na hii kauli uliongea?
Hata Azam TV hawakunielewa, na mkurugenzi wa Azam TV Tido Mhando ndio hakunielewa kabisa, lakini na hakuniambia kwa sababu yule mzee ana hekima. Lakini kazi ilivyoanza kuendelea, ilipofika katikati, yule mzee aliniita ofisini akaniambia, sasa ndio naelewa kile ambacho wakati unakitamka mimi sikukielewa. Kwa sababu Panguso kulikuwa kuna Ray, kuna JB, lakini mimi nilianza kuwa nafasi ya kwanza, episode ya kwanza mpaka ya 80. Ilifika mahali Azam wakaniongezea episode nyingine 41 ili Panguso tu iendelee, na ikaendelea. Ndio series pekee Azam ambayo ya Kitanzania iliyofika episode 121. Wenzangu wote waliishia 80. Kwa hiyo wakati nasema yale maneno, kwanza nilikuwa na uamini mswada ile script niliyoiandika, lakini pia casting, wale waigizaji ambao mimi nilikuwa nimewapoint kwamba nitaigiza nao pamoja na crew yangu. Kwa hiyo nilikuwa nazungumza kitu ambacho nakijua, na mara nyingi huwa nasema kitu ambacho nina uhakika nacho, kwa sababu wenzangu najua wanapenda kuigiza vitu gani. Mimi niliamua kuigiza vitu ambavyo wao hawaigizi.
Ambavyo kwao pengine wanaona ni vitu vya kawaida, lakini tume take over. Hivi leo nazungumza na wewe, kila television inataka kuchukua Panguso kuonyesha kwenye TV yake, kuanzia Kenya, Rwanda, Tanzania, ni watu wengi, kila TV inataka, na tunafanya hayo mazungumzo ni kwa sababu ya ubora wa ile kazi. Kwa hiyo nitakapokuja next time nitakuja na project nyingine ambayo hali itakuwa ni hiyo hiyo.
Na inasemekana Jimmy Mafufu ni kati ya waigizaji ambao huwa hawajichanganyi ovyo ovyo na watu wengine kwa urahisi.
Yeah, mimi sipendi kukutana kutana na watu, hasa especially wasanii. Yaani wasanii mimi sio marafiki zangu, kwa sababu most of them wako fake. Na mimi ni hustler, mimi nimekulia mtaani. Nimezoea kuishi na watu ambao ni real. Ndio maana mpaka leo utaona jina nililo nalo, lakini inshallah kipato kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, lakini marafiki zangu mimi wa mtaani ni wale wale masela ambao nilikuwa nakaa nao, mtu hana hata shilingi 10, wale wale ndio masela wangu. Nikienda maskani naweza kula nao hata ubwabwa wa bukubuku, kwa sababu mimi napenda kuishi maisha yangu. Sasa wasanii wengi hawaishi maisha yao. Hawaishi maisha yao. Yaani hata ukimwona tu amevaa hivi kama mimi leo, kukwambia hivi nilivyovaa ni milioni 9, yani ni kitu chepesi. Kwa hiyo mimi napenda watu ambao wako real. Kwa sababu mimi sio bisho, mimi sio mtu wa vitu kama hivyo. Sasa ukikaa na watu wananikwaza. Sasa kuna mahali Yesu alisema ukikaa na mtu ukiona yeye hali nyama, we usile ile nyama kwa sababu utamkwaza. Kwa hiyo mimi kukaa na watu waongo waongo, watu feki feki, huwa najiepusha ili wasinikwaze mimi au mimi nisije nikawakwaza wao, kwa sababu mimi napenda ukweli. Ukisema uongo nitakwambia pale pale. Kwa hiyo nikaona njia nyepesi ni kuto kujichanganya changanya na mikusanyiko ya wasanii. Yeah.
Bado Panguso inafanya vizuri na huu ni mwaka 2021. Nini tutarajie toka kwako Jimmy Mafufu?
Nina series mpya nita introduce mwezi wa 7, mpya kabisa, na naamini itakuwa Azam TV. Lakini pia Panguso mpaka muda huu ninaozungumza na wewe tayari imeanza kuonekana kwenye Swahili Flix na tuko episode ya 10 sasa leo. Kwa hiyo Watanzania na mashabiki zangu wanaweza kuendelea kupakua hiyo app ya Swahili Flix kupitia App Store au Play Store ili waweze kuiona series yao, na unalipia 1000 tu kwa siku ama 5000 kwa mwezi. Kwa hiyo watachagua wao. Kwa hiyo Panguso bado inaendelea kwenye Swahili Flix na itaenda kwenye TV nyingi zaidi ili Watanzania wengi waweze kuiona, lakini mwezi wa 7 nitatambulisha series mpya.
Na katika peji yako ya Instagram ushawahi kuposti yule baba ambaye alitoka gerezani, aliacha mke akiwa hana watoto, akaenda gerezani, akarudi akakuta mke wake ana watoto kadhaa na mume mwingine. Ni kitu gani ambacho ulijifunza kutoka yule baba?
Sikujifunza chochote kwa yule baba, kwa sababu yule baba bado alikuwa hajapoa, ndio ametoka gerezani. Huenda yule baba alikuwa na hamu ya kujamiana na mwanamke. Kwa hiyo sasa huwezi tu ukafika ukaanzisha ugomvi, unaona labda nijamiane naye siku mbili tatu ndio nianze kumuuliza watoto wametoka wapi. Kwa hiyo yule baba alikuwa anahitaji muda. Baada ya muda ndio unaweza kusema kwamba huyu alikuwa na upendo wa agape, ama pengine hali zake hazimruhusu kuwa na mtu mwingine, pengine akiwa na yule. Lakini pia yule mama alikosa uvumilivu. Huwezi kuwa unazaa watoto wanne, mume wako yuko jela, alafu anakuja unajifanya wewe ndio mke. Kamoja utasema mama aliteleza, wanne. Kwa hiyo yule baba kama bado yuko na yule mwanamke, basi yule baba ana upendo wa agape. Yeah, ambao mimi siuwezi.
Inasemekana iko wazi kwamba baadhi ya wasanii wakitaka kuachia jambo lao, wakitaka kuachia kazi, lazima kiki itembee. Kwako tumeona ufanye kiki na kazi zinaenda. Unadhani ni kwa nini labda wasanii wengi wanapenda kufanya kiki?
Wasanii wengi hawana ubunifu, ndio maana unaona mtu ni mpaka afanye matendo mengine tena ni maovu na yanachukiza jamii, ili mradi aweze kutoa wimbo ama filamu yake ama tamthilia yake. Mimi siko hivyo. Mimi naamini sana kwenye mswada, alafu naamini sana kwa waigizaji, kwa sababu mimi nikiandika mswada mzuri nikapata waigizaji wazuri, sihitaji mtu wa kwenda kuonyesha makalio kwamba huyu ndio mwanamke wa Jimmy Mafufu ili kazi iende. Hapana, mimi ninachokifanya ni kutengeneza kazi nzuri tu, na nimejijenga hivyo tangu ninaanza. Sasa ni miaka 21. Natamani ili unitaje mimi, utaje kazi zangu. Yaani mimi niwe mdogo kuliko kazi zangu, na ndicho kimetoka. Watu wengi wanaonifuatilia wanajua kutoka Kimenuka, Ndondo, Uliyemchokoza Kaja, Ishakuwa So, Lupepo Village. Masinema yangu yamekuwa yakinieleza mimi kuliko mimi nilivyo. Na uzuri wake, sinema ikikueleza una uwezo wa kupata fedha nyingi kuliko kiki kukueleza, kwa sababu hakuna mtu atakayelipa kwa sababu ya kiki. Lakini ukifanya kazi nzuri, ile kazi watu itawafikia na itakueleza.
Chochote ambacho mashabiki wa Jimmy Mafufu wakifahamu toka kwako?
Hapana, mimi mashabiki zangu wananijua mimi ni hasra, mimi ni niga, kwa hiyo wanaelewa tu kwamba mimi nikoje. Mimi ninachoomba tu endelee kusapoti kazi zangu na sio zangu, supportini hata waigizaji wengine, kwa sababu haitakuwa na maana kama mwigizaji ninayetengeneza kazi nzuri nitakuwa mimi peke yangu, tasnia bado itakufa. Kwa hiyo wakati wananisapoti mimi, wawasapoti na maproducer wengine na waigizaji wengine, ili tasnia iende mbele kwa ujumla. Yeah.
Nashukuru sana.
Asante.